Oh yeah. Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Drama TV? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa, si mwingine bali ni Harmonize Konde Boy. Bwana Harmonize bwana, ni kwamba tunafahamu kabisa kwamba ni mmoja kati ya wasanii ambao huwaga hawanaga iana katika suala zima la kufanya kolabo na wasanii wengine katika game ya Bongo Flava, lakini sio tu kwamba na wasanii wengine katika game ya Bongo Flava, vile vile Harmonize ana uwezo ni msanii ambaye anakubali kufanya kolabo na msanii yoyote kutoka genre yoyote ile ya mziki, iwe reggae, iwe R&B, iwe singeli. Na sasa hivi bwana ni kwamba Harmonize amekuwa akifanya kolabo au ameshawahi kufanya kolabo mpaka na wasanii wa Injili. Yaani jamaa hanaga mipaka. Ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya kile ambacho yeye mwenyewe anajisikia kufanya, na hususan anachozingatia, nadhani anazingatia zaidi kufanya mziki mzuri. So hii bwana imejitokeza mara tu baada ya Harmonize kufanya kazi na ya Injili. Kama nakumbuka, moja kati ya ngoma ambazo zimeshawahi kutokeaga ni kwamba Harmonize bwana alifanyaga kazi na Jane Miso. Moja kati ya ngoma kali sana ilikuwa ni ngoma ya Injili ile. Harmonize alifanya remix ya ule wimbo. Sasa this time around ni kwamba Harmonize ameonekana kama vile tena yuko karibu na bidada mwingine ambaye na yeye pia ni msanii wa Injili, tena ni msanii mzuri. Ni msanii mzuri pia wa Injili, na ni kwamba yuko katika game ya mziki huo kwa muda mrefu sana, muda mrefu sana, tokea sisi wengine tulikuwa bado tuko shule ya msingi nadhani kama sikosei. Huyu bidada alikuwa anafanya vizuri na mpaka leo hii ame maintain nafasi yake katika mziki huo wa Injili, bado anafanya poa. Hapa namzungumzia Christina Shusho, nadhani utakuwa unamfahamu Christina Shusho. Ni moja kati ya waimbaji wa Injili mahiri sana hapa Tanzania, na amekuwa akifanya kazi hiyo ya kuimba gospel kwa muda mrefu mno kama nilivyosema hapo awali. Sasa Harmonize bwana, tumeona juzi hapa alivyotoka Zanzibar kaenda Kenya, ni kwamba Harmonize bwana tumemwona amekutana, kuna video zimesambaa mitandaoni zikimuonyesha Harmonize akiwa yuko na Christina Shusho uso kwa uso, yani wamekutana. Na kitu ambacho Harmonize ameposti ni kwamba ameposti hiyo katika Insta story yake na ameelezea jinsi gani anavyomkubali mwanadada huyo katika swala zima la nyimbo za Injili, ambapo ye mwenyewe Harmonize ameandika kwamba "I just met my favorite singer, oh my God", alafu akaweka pale emoji za makopakopa kwa sababu "I love Christina Shusho, die her voice", ameandika hivyo. So akiwa anamaanisha kwamba leo nimekutana na mwimbaji wangu bora, siwezi kuamini Mungu, nampenda sana Christina Shusho, sauti yake inaweza kaniua. Nadhani alikuwa anamaanisha hivyo. Nadhani alikuwa anamaanisha hivyo, lakini amekosea tu hapo grammar. Kama tunavyofahamu Harmonize huwaga na misspell na vitu vingine kama hivyo. Nadhani hapa grammar amekosea kidogo, labda alikuwa excited wakati anaandika. So all in all ni kwamba alikuwa anamaanisha kwamba yeye anamkubali sana Christina Shusho. Sasa issue ambayo imehappen hapa ni kwamba baada ya Harmonize kuposti hivyo, ameambatanisha na video ambayo inamuonyesha Harmonize akiwa anakumbatiana na Christina Shusho, amebusu mpaka miguu yake. Jinsi gani huyu jamaa yuko very humble. Yani Harmonize bwana yuko humble sana, na ni kwamba hajivungi, hajikwezi, havimbi. Hiyo ndo moja kati ya sifa za Harmonize. Harmonize bwana kule amekutana na Christina Shusho, amemgusa mpaka miguu. Ni kitu kwa Kihindi. Kwa Kihindi kule ni kama vile unaomba baraka au unamheshimu sana mtu kupitiliza, labda kama kijana akiwa ameondoka nyumbani kwa muda hata miaka 20 au 10, akirudi nyumbani kwao akikutana na wazazi wake huwaga anaenda kuwagusa miguu. Hiyo ndo kama utamaduni fulani hivyo wa Kihindi kuonyesha jinsi gani unavyomheshimu mtu. So hicho ndo kitu, hiyo ndo impression ambayo ameifanya Harmonize kwa Christina Shusho alivyokutana naye na akaandika ujumbe huo. Sasa hii pia imemake headline huko mitandaoni, ambapo kuna page tofauti tofauti zimeandika kuhusiana na swala hilo. Kwa mfano, kuna page hapa ameandika kwamba Harmonize abusu miguu ya Christina Shusho. Ya, hicho ndo kitu ambacho kimehappen kama nilivyokuelezea, ni kwamba Harmonize bwana amebusu miguu ya Christina Shusho. Hapa wameeleza, hapa wamesema kwamba bwana msanii Harmonize amefanikiwa kukutana na msanii wa nyimbo za Injili kutoka Tanzania hapa hapa, anafahamika kwa jina la Christina Shusho. Lakini katika kukutana kwao Harmonize amepiga magoti na kubusu miguu ya mwimbaji huyo. Je, unaweza kubusu miguu ya msanii wako unayempenda? Sema ukweli hapa. Huyu alikuwa ameandika hivi kwa ajili ya kupata pia maoni kutoka kwa watu tofauti tofauti kuhusiana na hiyo issue ambayo imetokea. Lakini pia vile vile kuna jamaa mwingine hapa naye pia ameposti, amesema kwamba Harmonize akutana na msanii wa gospel Tanzania Christina Shusho na kuonyesha heshima yake kwa msanii huyo kwa kupiga magoti na kubusu miguu ya msanii huyo. Tutegemee remix ya wimbo wowote wa Christina Shusho akiwa ameshirikiana na Harmonize. Huyu amespeculate tayari kwamba anytime soon ni kwamba Harmonize anaweza akaachia remix ya ngoma yoyote ile ya Christina Shusho. Kama Harmonize amesema kwamba jinsi gani anavyomuadmire Christina Shusho, basi obviously kutakuwepo kuna hizo proposal za kufanya kazi ya pamoja. Kwa hiyo which means kwamba kuna uwezekano Harmonize akafanya remix ya wimbo wowote ule na Christina Shusho. Hicho ndio kitu ambacho watu wengi sana wamekuwa wanakiexpect kwa sababu Harmonize huwaga anatumiaga sana hizo fursa. So kama vile tunakumbuka alivyofanyaga Omoyo, kama unakumbuka vizuri Omoyo ile bwana alipiga remix moja kali sana. Omoyo ni moja kati ya remix ambazo zilikuwa ni kali na watu wengi sana walivutiwa na uwezo ambao aliuandika mule ndani. Unajua Moyo, Harmonize mule aliuzungumzia moyo, moyo mpenda vizuri, vizuri na vitu vingine kama hivyo. Yani aliuelezea, ni mmoja kati ya ngoma kali, ndio maana waga tunasemaga kwamba Harmonize ni mmoja kati ya wasanii ambao ni the best katika upande wa kuandika mashairi. Yani huyu jamaa ni lyrical artist, yani huyu jamaa ni mkali kweli kweli kwenye kucheza na mashairi kiasi kwamba anagusa mioyo ya watu. So watu wanadai kwamba waanze kutegemea kwamba muda wowote, saa yoyote Harmonize anaweza akafanya kazi na Christina Shusho. Lakini kuna page nyingine hapa pia wamepost the same thing, wameandika kwamba Harmonize afunguka kwamba anapenda sana sauti ya Christina Shusho. Msanii Harmonize alivyokutana na msanii wa Injili Christina Shusho huko nchini Kenya na kuweka wazi kupitia Insta story yake kuwa anapenda sana sauti ya mwimbaji huyo wa nyimbo za Injili. Ungependa kuona kolabo kati yao? Watu wameuliza hivyo. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen huko mitandaoni. Sasa tunaangalia hapa baadhi ya maoni, watu wamekuja kuzungumza nini, yani comment section zinasemaje, watu wamezungumziaje hii issue ya Harmonize kwenda kukutana. Harmonize alivyoenda Kenya kule alikuwa na show, of course, kama nilivyokuambia alikuwa na show jana na amesha perform, lakini wakati alivyo land kule Kenya akakutana na Christina Shusho na hayo yakatokea, na akaelezea jinsi gani anavyomkubali. So kuna mtu hapa ameandika bwana Kajala ameona hii kweli, wameuliza hivyo. Kuna mtu mwingine anasema bwana ndio unahamia kwa Shusho sasa, yani wewe bwana. Kuna mtu hapa anaitwa Steven Shimo anasema kwamba bwana hachelewi kujiweka hapo. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Baba Skora TZ5 anasema kwamba bwana Yesu alikuja kuokoa kilichopotea. Nimependa hiki na namuona anaanza kusikia sauti ya Mungu. Kimsingi ni kwamba Mungu hachunguziki. Je, achunguziki, angempita asimsalimie kisa anaimba Bongo Flava. Waombeeni adui zenu. So huyu hapa amevutiwa na kitu ambacho amekifanya kwamba Harmonize alikutana na Christina Shusho huko Kenya, angempita, hakukuwa na sababu ya kumsalimia wala hakukuwa na ulazima wa yeye kumsalimia, lakini ameguswa Harmonize akaenda kumsalimia Christina Shusho, ambapo ni kitu kizuri sana. Okay, Patrick 91959 anasema bwana, toa ngoma na Christina Shusho bwana, itakuwa kali. Watu wameshaanza kupropose, wanamwambia kwamba Harmonize akitoa ngoma na Christina Shusho itakuwa kali. Je, wewe ukiwa kama mdau na maoni gani? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.